Kukosa kutekeleza mikakati ya kuzuia uhaba wa chakula kumetajwa kuwa kizingiti kikuu katika utoshelezaji wa chakula katika kanda ya Afrika Mashariki. Hali hiyo imewafanya raia wengi wa mataifa wanachama kukosa chakula na kukumbwa na athari za kiangazi. Ni kutokana na hali hii ambapo mataifa wanachama wa shirika la IGAD wameandaa mkutano wa dharura jijini Nairobi kujadili mbinu za kukomesha uhaba wa chakula miongoni mwa jamii. Kamche Menza anatuarifu zaidi.
Zaidi ya watu milioni 47 katika kanda ya Afrika Mashariki wanahitaji kwa dharura msaada wa kibinadamu kufuatia majanga kama vile ukame, njaa na mafuriko, kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la IGAD Dr. Guleid Artan.
And that number might go up, as the Secretary was saying, because we are expecting the rainy season that has just started, October, November, will be below average.
Mataifa 7 kati ya 8 wanachama wa shirika hilo yameathiriwa pakubwa. Somalia ndiyo iliathiriwa zaidi, ambapo zaidi ya watu milioni 7 wanahitaji msaada wa dharura. Nchini Kenya, zaidi ya watu milioni 4.35 wanakabiliwa na baa la njaa.
942,000 people, the cases of children aged below 6 and to 9 months are acutely malnourished.
Over 7 states out of 6 out of 10 states are seriously affected by floods.
Takwimu hizo za kuhofisha zilifichuliwa wakati wa kikao cha ngazi za juu cha mataifa wanachama wa shirika la IGAD yanayokabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miongo minne.
The wide climate zone in Sudan gives opportunities of cultivating wide ranges of crops, but Sudan has been under sanctions.
It will also be very important that we think about the drivers of the drought and the underlying causes and bring and come up with long-term development investments.
Sehemu kubwa ya ardhi yenye rutuba barani Afrika haijalimwa au kupandwa mimea, huku wakulima wengi wakitegemea mbinu za jadi za kilimo.
We need more mechanization power. You will not solve food crisis with dialoguing. You will solve food crisis by investing in precision agriculture.
Our humanitarian response in the region amounts to €334 million for 22 alone.
Wakati wa majadiliano hayo, mapendekezo 14 yaliafikiwa na mataifa hayo, ikiwemo kudumisha ushirikishi wa siasa endelevu, kubuni mwongozo madhubuti wa kuimarisha mifumo ya chakula na kuongeza uwekezaji katika vyakula vinavyoweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kamche Menza, Darubini.